Hi, karibu katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushika alama ya kengele kila ninapopost video wa kwanza kuona video zangu. Na leo nimekuja na somo jipya kabisa, ni somo la ndizi mbichi. Kama mnavyoziona, hizi ni ndizi mbichi, tunaelezea matumizi yake na inasaidia nini kiafya. Ndizi, kuna baadhi ya watu ndizi wanajua ni kama chakula ambacho kinatumika katika baadhi ya familia kwa ajili ya chakula. Kuna wengine wanatumia kwa ajili ya kuwalishia watoto, labda kumfanyia mtoto mtori. Kuna baadhi ya watu wengine wanatumia ndizi maybe kwa ajili ya kuwapa ng'ombe chakula hivyo yani. Kwa hiyo lakini ndizi ina matumizi mengi sana, ukiachilia mbali matumizi ya chakula au kumpa ng'ombe, ina matumizi mengine kiafya ambayo yanaweza kutumika katika ndizi hizi. Naomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kucomment kama umependa video zangu, share. Ndizi inatumika katika kwa digestion ili kuweza kutake place kwa haraka. Mfano mzuri, ukiwa unakula ndizi mara kwa mara, hauna uwezekano mkubwa wa kupata maybe tumbo, kunasikia kama vile tumbo kujaa au unajisikia yani lazy lazy, kwa sababu digestion ya ndizi inakuwa inafanyika haraka kulinganisha na vyakula vingine kama unapokula ugali. Ukiangalia vizuri, unapokula ndizi ukikaa kwa muda kama masaa mawili unaona hata unasikia njaa, kwa sababu digestion ya ndizi inakuwa inafanyika haraka sana. Pia hizi ndizi zinatumika pia kwa watu ambao hawataki kuwa wanene. Kama hutaki kuwa mnene sana, tumia ndizi kama chakula chako cha kila siku, kwa sababu ile mmeng'enyo wa chakula unavyochukua nafasi katika tumbo lako unasaidia kuto kuvimba kwa tumbo, inasaidia pia usiwe mnene sana kupindukia, kwa sababu chakula kinawahi kutoka nje na kinachohitajika kwenye mwili huwa kinabaki. Tofauti na vyakula vingine. Vyakula vingine mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa unachukua kwa mfano kila usiku, unaweza kuchukua usiku mzima au mpaka kesho yake ikafika, bado mmeng'enyo wa chakula hauja take place. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni chachu ya kupata tumbo kuwa kubwa maybe au kunenepa kupita kiasi. Pia hii ndizi inasaidia watu ambao wenye matatizo ya choo. Kama hupati choo kizuri, kama mtoto wako hapati choo, jaribu kumbadilishia mlo, mpe mlo wa ndizi, pika ndizi zako, alafu mlishe mtoto wako au kula mwenyewe. Utaona kadri siku zinapokwenda choo chako kinakuwa kinabadilika na unapata choo ambacho kilaini na hakina, hauhitaji nguvu nyingi ili kupata kile choo. Pia hii ndizi zinatumika pia kwa wale ambao wanataka vitamin, ambao wanataka ku look good, wanataka waonekane vizuri, kwa sababu ndizi inawahi kutoka nje, inaweza ikatoka kwa njia ya mkojo, inatoka kwa njia ya kubwa na inatoka pia kwa njia ya jasho. Kwa hiyo inapotoka vile unapata vitamin. Kama tunavyojua ndizi ina protein ndani yake. Kwa hiyo ile protein, kawaida ya protini hujenga mwili. Kwa hiyo kila ndizi mara kwa mara unafanya mwili wako uwe imara na unajenga afya nzuri na muonekano mzuri wa kiafya. Kwa hiyo jamani, ndizi ni nzuri sana na inatibu vitu vingi sana kama utaitumia kila siku na kama utafanya kama chakula chako, utumie labda kwa wiki au mara moja kwa mwezi au mara mbili, mara tatu, mara nne hivyo. Yaani usiache kutumia kabisa, lakini wewe unatumia. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kama umependa share, kama umependa pia like na comment chini, ili ninapokuja siku nyingine niwe na nguvu ya kufundisha vitu vizuri na vizuri vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaona video inayokuja. Bye bye.